Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Habari Maalum TV, kipindi hewani ni Gospel Update. Tupo na mimi Nuru Mabula kukupa taarifa na matukio mbalimbali yaliyotokea katika uwanja wa nyimbo za Injili. Kipindi hiki kinakupa nafasi wewe mpenzi mtazamaji kuweza kupata taarifa sahihi pamoja na matukio mbalimbali ambayo yametokea kwa upande wa nyimbo za Injili pamoja na wafanya Injili wengine. Pia kinakupa fursa wewe mwimbaji au mtu uliyeko nyumbani, kwa sababu watumishi wa Mungu huwa wanaweka baadhi ya fursa katika peji zao za mitandao ya kijamii. Na leo niko na story nzuri ambazo natamani kushare na wewe uweze kujua, uweze kupata taarifa hizi ambazo mimi niko nazo hapa siku hii ya leo. Karibu sana. Na kwa kuanza kabisa ningependa kuanza na Dynamic Faith Ministry wanakuletea event ya ibada ya Worship Junction 23. Ibada hii itafanyika siku ya tarehe 28 mwezi huu wa kwanza katika ukumbi wa Golden Rose jijini Arusha. Wewe mpenzi wa mambo haya ya event kama hizi, hii ni fursa kwako na uliopo jijini Arusha, inakupa chance ya wewe kwenda. Lakini pia kitu cha kukukumbusha, watakuwa na vitu mbalimbali ambavyo wameviandaa. Vitu ambavyo watakuwa navyo ni pamoja na discussion, praise and worship, bila kusahau kutakuwa na special prayer pamoja na comedy. Watu hao wameweza kuandaa comedy kwa ajili ya watu kufurahi furahi, kuweza kupata tabasamu nzuri sana, na wamewaalika Zuri Comedy. Zuri Comedy watakuwepo hapo kwa ajili ya kukufurahisha wewe ambaye utakuwepo eneo la tukio. Lakini kitu kingine kizuri ni kwa wanafunzi wa chuo, usafiri utakuwepo bure kabisa kuanzia mida hiyo ya ngapi? Hajasema muda. Usafiri utakuwepo bure kabisa kwa wewe mwanafunzi kutokea pale chuo. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kujiandaa vizuri, usipange kabisa kukosa katika event hii, maana itakuwa ya baraka kwako sana. Alright, na story nyingine ambayo niko nayo hapa ni kuhusiana na Essence of Worship Ministry. Essence of Worship Ministry wanamshukuru Mungu katika ukurasa wao wa Instagram pale wameweka tangazo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya kufikisha miaka 8 katika huduma hii ambayo wamekuwa wakiifanya na bado wanaendelea kuifanya ya kusifu na kuabudu. Essence of Worship wamekuwa wakiwabariki sana watu na tumeendelea kubarikiwa nao, na wanamshukuru Mungu kwa sababu wamepiga hatua. Walivyoanza sio kama hivi walivyofika sasa hivi. Ni hatua kubwa sana. Kama umekuwa ni mtu ambaye unawafuatilia tangu walivyoanza mpaka sasa hivi, kweli kuna hatua moja kubwa zaidi ambayo wameipiga, na wamekuwa na mialiko mpaka nje ya Tanzania. Sio Tanzania tu, ila wamevuka na mipaka ya Tanzania, kitu ambacho kinaonyesha ni watu wengi wanawapenda na wamewakubali na wanakubali kitu ambacho wanakifanya na huduma yao inabariki watu wengine. Napenda kuwapongeza sana Essence of Worship. Mungu azidi kuwatia nguvu muweze kuendelea kumbariki katika eneo hiyo kwenye hiyo huduma aliyowapatia. Na tukiachana na story hiyo, story nyingine ambayo niko nayo hapa, hii ni fursa kwa wewe mwimbaji kuhusiana na Pastor Epa. Pastor Epa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na katika ukurasa wake wa Instagram ametoa tangazo, anahitaji waimbaji ambao watakuwa wanafanya backup akiwa stejini. Hivyo basi wewe ukiwa kama mwimbaji au unatamani kuwa nafasi au sehemu ya familia yake, ameweka vitu ambavyo tutatakiwa kuwa navyo. Miongoni mwa vitu hivyo ni kitu cha kwanza hicho sisitiza, lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili maana yake uwe umeokoka, yani uwe umeokoka kabisa kabisa. Na kitu kingine ambacho amekisisitiza, lazima uwe unajua kuimba. Yani kama utatuma maombi hayo, lazima uwe unajua kuimba na uwe umeokoka. Lakini pia akaomba urekodi sekunde 30 ukiwa unaimba nyimbo yake ile ya Uinuliwe Yesu. Kwa hiyo unarekodi ile video, ile nyimbo ya Uinuliwe Yesu, alafu utamtumia yeye kwa WhatsApp. Lakini kwa maelezo zaidi au ukitaka kupata data zaidi kuhusiana na hiki kitu, unaweza ukaenda katika ukurasa wake wa Instagram.
Pastor Epa. Utapata taarifa ambazo zitakuwezesha kuweza kumfikia kwa urahisi. Kama unaweza kufanya hicho kitu, nafasi yako ndiyo hii sasa, kafanye, usichelewe, maana watu ni wengi. Unaweza kuwa ni mtu wa kwanza kujaribu unaposikia taarifa hii. Kitu kingine ambacho niko nacho hapa leo ni habari hii, habari njema kwa wanawake wa jijini Dar es Salaam. Wanawake wa jijini Dar es Salaam, habari njema kwenu. Pastor Rose Shaboka ameandaa ibada maalum kwa ajili ya wanawake. Ibada hii ni maalum tu kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo kama ukiwa kaka au baba au mume wa mwanamke ambaye yuko nyumbani na unasikia taarifa hizi, sio mbaya ukamshirikisha au ukamwambia kuhusiana na tangazo hili ili akaweza kufika sehemu hiyo. Ibada hii itafanyika siku ya tarehe 28 katika ukumbi wa Kibs Hoteli ambayo ipo Mwenge. Kibs Hoteli ipo Mwenge, na ibada hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kukomboa mikono. Mikono inaenda kukombolewa, mikono ya mwanamke. Ukitaka kujua mikono ya mwanamke inaendaje kupata ukombozi, kwa sababu ni ibada ambayo ameiandaa yeye kwa ajili ya kufanya ukombozi kwa wanawake katika kila kitu ambacho utakuwa unakifanya, katika mambo yako utakayokuwa unagusa. Kama wewe mwanamke uko nyumbani unahitaji kubarikiwa, nenda ukapate ukombozi wa mikono yako pale. Lakini kitu kingine ambacho nataka kuambia kuhusiana na hii ibada, hosti wa hii ibada atakuwa Pastor Rose Shaboka mwenyewe, lakini amemwalika mtumishi wa Mungu, mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili anaitwa Upendo Nkone. Upendo Nkone pia atakuwepo pale, najua unamfahamu, kwa hiyo atakuwepo pale kwa ajili ya kuweza kuhudumu pia. Kwa hiyo kama wewe mwanamke uko nyumbani umesikia hili tangazo, fanya haraka, ni siku ya tarehe 28. Hii ni fursa kwako kwa wewe kwenda kukombolewa mikono yako. Okay, nipende kukushukuru ndugu mtazamaji kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka hivi sasa ninapotamatisha kipindi hiki cha Gospel Update. Ulikuwa na mimi Nuru Mabura, mtangazaji wa Habari Maalum TV. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vingine katika mitandao ya kijamii, Habari Maalum TV YouTube, Habari Maalum TV Instagram, Habari Maalum TV. Lakini pia kwa wewe unayetumia kingamuzi cha Star Times, channel namba 126 tunapatikana hapo Habari Maalum TV. Karibu katika vipindi vingine vinavyoendelea. Kwa kusema hayo, mimi nimemaliza. Karibu katika kipindi kingine. Kwa heri.